Ukiangalia hizi ni pampa za watoto. Hizi ni pampa za watoto, kinyesi. Hii ni kinyesi ya watoto hii. Hii ni uchafu yote ya nyumba. We still continue cleaning this pipeline, and enforcement is also ongoing, arresting the landlords, caretakers and some of the tenants who are not willing to comply. Mkiangalia barabara, ukiangalia hapa, hii ni uchafu yote ya tenants. Kwa sasa tunaendelea kusafisha, kuna mahali tumetengeneza, tumetoa uchafu, tumemwaga hardcore. Ukiangalia hapa, hii ni uchafu hii ya chakula. Wenye wanauza vyakula hapa na hii side, ndio wamemwaga hii takataka yote hapa. So kuna ile video ilikuwa inatembea kwenye mtandao, mahala hapa pakiwa pachafu zaidi. Unaweza angalia kule, ndio inaitwa Makabe Healthcare. Ah, hii ni uchafu yote imetoka kwa manyumba zao. So tunaenda kumwaga taka, tumwage hardcore ili barabara iweze kupitika, watoto waweze kutembea wakienda shule. Na pia one of the achievements is that tangu tuanze kusafisha pipeline magonjwa yamepungua, na pia mahospitali zetu wametuambia kwamba zile cases walikuwa wanapata kutoka pipeline zimepungua. Watoto kugonjeka, watoto kuwa na shida ya diarrhea, watu wazima kugonjeka imepungua, typhoid imepungua. Kwa sasa tuko hapa ni mahali pachafu zaidi, na hii ni uchafu inatoka kwa nyumba zao. Wewe habari yenu? Mwambiane hapa landlord na caretaker tutamshika. Kila mtu, mnaona hizo nyumba zenu hizo uchafu zimejaa hapo juu. Kila mtu uchafu yake alipie. Sawa sawa? Wewe madamu umesikia? Wewe ndio unakaa hapo na hapo chini ni kuchafu. Eh? Hata wewe unaishi Nairobi, Nairobi iko hivi. Hata Kibera ni safi kuliko hapa. Watu wa Kibera wako na adabu, yani watu wa Kibera wanajua kutunza mazingira kuliko nyinyi. Habari yako? Yaani wewe mrembo unaishi hapo juu na hapa chini kuchafu. Na unamwaga takataka kutoka hapo juu hapa mpaka pampa za watoto. Eh? Tutakushika wewe na landlord na caretaker wenu. So we are going to clean this place and ensure that we restore order in this area. Hii ni hospitali iko hapa, na mwenye hospitali biashara yake imenawiri kwa sababu hapa pakiwa pachafu watu watakuwa wanagonjeka, na pia anafanya kazi nzuri ya kusaidia wananchi wapo wapate matibabu, lakini kwa sasa tunataka tuweze kupunguza magonjwa ndio hata yeye aweze kupata break, impunguzie pia kazi mingi ambayo anafanya na workload, kwa sababu watu wakiwa wengi hata yeye mwenyewe anakuwa exhausted wa kufanya kazi. So tuko hapa kusafisha ili tupunguze gharama yenye watu wa pipeline wanatumia kwenda kwenye mahospitali haswa, kutokana na hii uchafu ambayo iko hapa. We, mnanipata wale mnaishi hizi manyumba? Yeyote atamwaga takataka hapa tutamshika. Kwanza takataka yenu ya vyakula ndio imejaa hapa. Ukiuzia mtu chakula, mwambie asimwage takataka hapa. Akishiba alipie takataka yake, sawa? Na takataka yao ifike mahali rent yao imefika. Wewe unanipata madamu? Usimwage
Life.
Zile mwaga. Hapa ni pipeline. Watu wanamwaga takataka kuja kwa roof. Wengi hawalipii takataka, wengi hawalipii takataka. Wanamwaga kutoka juu, wanarusha tu juu, inaanguka kwa roof za majirani zao. So you can see here. Unaona hii ni uchafu yote hii. Kule kote hizo manyumba, kila mtu ameweka karatasi kwa nyumba yake juu. Wameweka makaratasi juu ili hiyo takataka imwagike huko. Mkiangalia hizi nyumba zote kule, watu wameweka makaratasi, wamefunga makaratasi kwa manyumba zao juu ili hiyo takataka iweze ikamwagika juu ya warushe, wasimwagiwe uchafu. So ni watu hawana tabia, na tutaendelea kuwaelimisha na kushika wale ambao hawatawajibika, landlords, caretakers na tenants, tutaendelea kuwashika. Kwenda kazi. Hebu hiyo kitu ni hawezi umevaa. Wewe ni mwizi. Wewe huyo ni mwizi. Hiyo kitu amevaa ni hawezi, mwambie atoe. Ama atashikwa.